Hii kazi sio kazi nyepesi mnavyofikiria, ni kazi ya ujasiri, wala mtu asifikirie kuna faida kuwa mwenyekiti wa Chadema. Hii kazi, huu ni utume, hii ni kazi yenye msalaba kwelikweli, ambayo sio kila mmoja anaweza akaibeba. Hayo yalikuwa baadhi tu ya maneno ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Septemba 19 alipokuwa akiongea na waandishi wa habari baada ya marudio ya chaguzi ndogo. Umekwisha subscribe ili habari zetu zinakufikia popote ulipo? Kama bado, bonyeza sasa maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze tena. Hapo utakuwa umekwisha subscribe. Kama tunavyofahamu, hapo nyuma kidogo kulikuwa na chaguzi ndogo zilizokuwa zinaendelea nchini Tanzania. Kulikuwa na chaguzi kwenye jimbo la Ukonga, kule Monduli na sehemu nyingine, ambapo baada ya chaguzi hizo matokeo yalitolewa na Tume ya Taifa ya Kusimamia Uchaguzi na kusema kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kilishinda kwa kishindo kikubwa, huku kikiviacha vyama vingine mbali. Baada ya chaguzi hizo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia ni mbunge wa Hai, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, aliongea na waandishi wa habari na aliongea mengi kuhusu chama chake na uchaguzi kwa ujumla. Mbowe aliongelea yale anayodai yanasemwa aondoke kwenye nafasi yake ya uwenyekiti wa chama. Pia aliongelea swala la msimamo wa chama kuhusu chaguzi Tanzania. Katika maongezi hayo na waandishi wa habari kwenye suala la kushiriki uchaguzi, Mbowe alisema kamati ndogo ya kamati kuu ya chama cha Chadema ilikaa na imeamua kuwa chama cha Chadema hakitashiriki tena chaguzi ndogo za kata na ubunge. Mbowe alitangaza kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimejiondoa rasmi kushiriki chaguzi ndogo ndogo zote zilizotangazwa kufanyika hivi karibuni na chaguzi zote zitakazosimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa kile alichodai Tume ya Taifa ya Uchaguzi hawana imani nayo. Mbowe aliongea mengi. Mtu wangu wa Limo Media, kuna wakati tunasikia baadhi ya viongozi wakitoka Chadema wanasema tatizo ni mwenyekiti, na wengine kutoka nje ya Chadema walisikika pia wakisema Mbowe akibaki kuwa mwenyekiti wa Chadema, Chadema itakufa, hivyo aachie nafasi. Pia wapo wengine waliohoji kwa nini tangu miaka mingi mwenyekiti ni Mbowe tu na sio achaguliwe mwingine na kadhalika. Kwa upande huo mwenyekiti wa Chadema, Mbowe aliliongelea na alisema, na nukuu, hii kazi sio kazi nyepesi mnavyofikiria, ni kazi ya ujasiri, wala mtu asifikirie kuna faida kwa mwenyekiti wa Chadema. Hii kazi, huu ni utume, hii ni kazi yenye msalaba kweli kweli, ambayo sio kila mmoja anaweza akaibeba. Mimi mamlaka nimepewa na wanachama wangu wa chama ambao wakiniambia ondoka, kisha naondoka tena kwa kushangilia na sherehe, lakini kuambiwa na watu walioko CCM Mbowe ondoka, siondoki. Mwisho wa kunukuu. Tumsikilize hapa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Hivi kweli kuna siku CCM wanaiombea Chadema iwe imara, Mbowe awe imara na uongozi wa Chadema uwe imara ili CCM ifurahi? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wana target zao. Sasa kama wana target wenye vitu wa vyama vya siasa, mimi hawajaweza kunipata katika kona ambayo wanaweza wakanifanya nikapiga magoti. Sitapiga magoti. Kwamba Mbowe ni center accusation. Swali lako la mwisho. Hii kazi sio kazi nyepesi mnavyofikiria. Ni kazi ya ujasiri. Wala mtu asifikirie kwamba kuna faida kuwa mwenyekiti wa Chadema. Hii ni kazi, huu ni utume. Hii ni kazi yenye msalaba kweli kweli, ambayo sio kila mmoja anaweza akaibeba. Mimi mwenye mamlaka ambayo nimepewa mamlaka yangu na wanachama wangu wa chama. Wakinitaka Mbowe ondoka kesho, naondoka tena jana na nitashangilia kabisa na sherehe. Lakini kuambiwa na watu walioko CCM kwamba Mbowe ondoka, Mbowe ondoka, Mbowe ondoka, siondoki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Hayo ilikuwa maneno na kauli ya mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambaye amethibitisha haondoki kwenye nafasi ya mwenyekiti Chadema. Mtu wangu wa Limo Media, niandikie komenti yako hapo chini kuhusu swala hili na mimi nitaisoma. Like na vile vile subscribe. Naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Asante.